Blessings, Heart of the Lion, Bunge la Mwananchi Jacaranda, roho ya Simba, mtetezi wa Wakenya na wanyonge. Kitu chenye kinanishangaza, nyumba ya UDA imeshashika moto, inateketea. Ukiangalia moto inawaka ndani ya nyumba ya UDA. Rigathi Gachagua to Ndindi Nyoro, Ndindi Nyoro to Rigathi Gachagua. Sasa unakuja unashindwa, hawa ni watoto wa mtu mmoja ambaye anajiita William Samoei Ruto, ambaye sasa yeye ndo amekuwa mtenganishi mkubwa sana, amegonganisha hawa mandugu. Huyu ni mtu ametoka kwingine, amekuja kutenganisha hii kabila. Mimi niliwaambia, mlikuwa mnasema hati nyinyi Wakikuyu hamuna kiongozi, mnaenda kuchukua mtu mwingine wa kutoka kabila ingine mnamfanya kiongozi wenyu. Sasa hii ndio hii amegonganisha vijana wenyu. Ukiangalia Ndindi Nyoro, yeye anataka kukuwa vice president. Ukiangalia Rigathi Gachagua huko anatishia Ndindi Nyoro. Sasa mimi nashindwa, hii nyumba imeanza kuteketea moto. Ndio mimi ninawaambia Wakikuyu, na msikize mashauri yangu mimi kama roho ya Simba. Ninawaambia hivi, Maina Njenga yeye ndo kiongozi ambaye yeye ana madoadoa, lakini mkijiekelea hizi makatuni mbili, ukiangalia katuni moja inajiita Ndindi Nyoro, ukiangalia katuni nyingine inajiita Rigathi Gachagua. Ati sasa wanapigana. Hii ni upepo, hapa hakuna kitu chenye sisi tunajua, na tunajua ameitwa, na tunajua kweli yeye ndo ako na uongozi, ambaye si mwingine ni Maina Njenga. Hivi vitoto viwili hivi vikatuni hivi vi Tom and Jerry hivi ambaye vinapigana vinakimbizana tu kama Tom and Jerry, vikipelekana huku vinafikiri vitapata uongozi. Kwanza mimi nakwambia Ndindi Nyoro, hata vijana wako, vijana wenyu wa UDA pia wamegongana, wamekuwa hapa wanaanza kusema ati Rigathi Gachagua atapotea na wewe. Sasa mimi nashindwa, mtaanza kupoteana. Imekuwa kama ni Kaini na Abel. Kaini ndio huyu anapotea na Abel. Sasa ndio huyu Rigathi Gachagua anataka kupotea na Ndindi Nyoro. Sasa nyinyi mmekuwa yani ni Biblia ni maandiko inatimia ama ni nini? Sasa ndo nawauliza nyinyi, hamuelewani, mnapigana wenyewe kwa wenyewe, mnapigania uongozi na nyinyi wenyewe hata hiyo uongozi haiko na nyinyi. Tukiangalia mwenye anakuja kuwa kiongozi sio mwingine ni Maina Njenga. Nyinyi mnapiga tu midomo. Wacha niwaambie, kuna kitu moja nilishasoma mahali. Kulikuwa na ndovu na hippopotamus. Hippopotamus alikuwa kwa maji na ndovu alikuwa kwa kichaka. Sungura akawafunga na kamba waanze kuvurutana. Huyu anavuruta huku atoke, huyu anavuruta huku aingie, huyu anavuruta huku atoke, huyu anavuruta huku aingie. Sungura akaanza kucheka. Sasa wacha niwaambie, huyo ambaye mlikuwa mnasema yeye ndio kiongozi anawachekelea, yuko anawachekelea, ambaye si mwingine ni Samoei William Ruto. Yuko tu sasa anawacheka, maana amewagonganisha, amewagonganisha sasa. Sasa hamuelewani. Ukipata Ndindi Nyoro yeye anagonga Gachagua. Ukipata Gachagua akienda kwa mikutano anahubiri Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro akienda kwa mikutano anahubiri Gachagua. Sasa mumechanganyikiwa, mumekosa mwelekeo kama gari ya mlevi. Yaani mnatembea mkijigonga gonga huku na kule. Mimi nawashangaa sana nyinyi viongozi wa Central. Nyinyi ndio mmepoteza watu wa Central. Na mimi ninawaambia ile kitu yenye mimi najua, adoanyoba, msikubali, msikubali. Hawa ni mikora, hawa ni matapeli, hawa ni wenye wamekuja kuwamaliza. So kitu chenye nasema, nashukuru kwa hiyo nafasi. Nafikiri mawaidha haya yamewafikia ndugu zangu wa Central. Asanteni, ni roho ya Simba. Thank you.